Mi naeza mwambia, Jenny, mi nakupenda, nakupenda tu sana. Wewe piga tu kazi, mi nami najaribu huku kuhustle hustle, zikiingiana tu, tutapatana na mambo itakuwa poa tu bado.
Umesema ako. What's up guys, kama kawa kama kawaida, mnajua chenye mimi hupenda kufanya ni loyalty test, kutesti kama watu wanapendana, kama watu wanaaminiana kwa mapenzi. Na kama ilivyo ada na desturi yangu, all the way from Nairobi nimekuja Kitengela, kuja hapa kufanya sanitization. Na nimetumwa na mtu niletee mtu wake zawadi, lakini kwa masharti kwamba atajwe. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Eddie Arladze. So hapa nimetumwa kwa mwanadada ambaye anafaa kutaja tu mtu wake kwa kamera. Akishatajwa hapa kuna zawadi ambayo atapokea ambaye ni suitcase. So kama kawaida mi nashukuru kwanza kabisa kwa kuzidi kunifuatilia, kwa kuzidi kunifollow pale TikTok, pale Facebook na hata YouTube. Stay tuned na mtazidi kupata mambo kemkem. So mrembo, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Kabisa.
Hata mi niko fiti, nimetumwa na mtu wako hapa. Uko fiti kwa hilo?
Haiko sawa.
Uko hauna wasiwasi?
Hapana.
Au cheat?
Haya zii.
Au cheat?
Hapana.
So mimi nimesumbuliwa sana na mtu wako, nimekuwa busy, nimekuwa niende shughuli zingine, lakini nikasema wacha tu nijicommit nifika hapa ili niweze kutimiza ahadi yake. Uko sawa na hiyo?
Haiko poa.
So mtu wako amenituma na anakaa maeneo ya Tao na amesema mimi nataka nijue kama huyu mtu wangu ananipenda. Na mimi kama advocate, kama mtu ambaye mimi na advocatea true love, nikasema lazima nifike ili asiwe ana waste time kwa mtu ambaye ampendi, si ndio?
Yeah.
Si hata unaamini watu wakipendana sana wanafika mbali?
Ah, kabisa.
So mimi chenye mimi nataka tu umtaje tu, utaje tu jina lake na uniambie mahali yako, then from there kama ni yeye nitakwambia ni yeye, kama si yeye nitakwambia si yeye, alafu tutajua what is the way forward. So in the count of 1 2 3, mtu wako ni nani?
Anaitwa Jenny.
Jenny. Na mimi mtu amenituma kwako si Jenny.
Ai, ni nani tena? Niko tu na Jenny.
Mimi nimetumwa kwako na Masi.
Ai, Masi simjui, simjui. Itabidi umerudi na hiyo zawadi yako.
Hapana, just be frank. Mtu amenituma kwako ni Masi.
Hapana, niko tu na Jenny hata anajua.
Guys, hapa ni kama imeumbulia patupu. Mtu amenituma kwako ni Masi.
Ah, niko tu na Jenny. Jenny peke yake.
Jenny ako wapi?
Ako Oman.
Oman.
Ah.
Uko sure Jenny ako Oman?
Eh, ako Oman, huko hata anajua. Iko Oman.
Na huyu Masi ni nani?
Maybe ali mistake, mi simjui.
Unaweza kubali ni sanitize simu yako?
Haina issue, unaweza angalia.
Hebu nisaidie. Nifungulie WhatsApp. Juu tunataka tujue huyu Masi ni nani? Juu mimi zawadi nimepewa na Masi nilete. Sasa hivi unaniambia Jenny. Hebu tuone. So uko na Jenny na uko na Masi.
Hapana, Jenny tu.
Umeongea na Jenny mwisho lini?
Leo asubuhi.
Na Masi naye uliongea naye mwisho lini?
Ah, Masi simjui. Hadi hayuko kwa contacts zangu, angalia.
So hapa hivi uko sure nikipitia hakuna mtu mwingine kando na Jenny?
Ah, ni Jenny tu.
Uko sure?
Mhm.
Who am I? Pati ni nani?
Ni brother yangu ako Utawala.
Oh, huyu si dem, ni bro.
Hata anamjua. Mm, bro.
Okay. Mishi?
Mishi huyo ni beshte yetu, anamjua hadi yeye mwenyewe.
Jenny anamjua.
Mm.
Wow, na kwani huwa uchati na watu? Ama ulijua ukadelete messages?
Ah, nakuanga busy.
Uko busy?
Mm.
Wow, okay. So, to be sincere, Jenny ndiye amenituma kwako.
Ohe. Si hadi hata angeniambia. Lakini iko sawa, mi nampenda. Ni yeye anajishuku shuku tu. Mwambie nampenda sana.
Kuna kitu ushaimfanyia chenye kimefanya afike point ya kushuku?
It was once, once.
Sema tu. What happened ndio ukafanya hivyo?
Ni issue kidogo tu na anajua tulisolve ikaisha.
Huyo mwenye alikupata naye uliachana naye?
Eh, kabisa nilimwambia hadi anajua.
Uliachana naye kabisa kabisa?
Mhm.
Serious?
Kabisa, eh, anajua.
Ah. So, wewe umepita test yangu leo na sina budi Ila kukukabidhi hii zawadi.
Eh, asante.
This for you.
Thanks.
So
Niko sawa, niko poa.
aka atakusaidia ukitaka kwenda out, ukitaka kwenda ushago, si ndio?
Eh, si akuje ndio twende.
So So mimi nikuulize tu, unapenda Jenny sana
Eh, kabisa, kabisa.
na uko tayari kumwacha? Uko tayari kusacrifice for her?
Yeah, kabisa.
Ready, ready. So unaweza mwambia nini mbele ya kamera?
Mi naweza mwambia, Jenny, mi nakupenda, nakupenda tu sana. We piga tu kazi, mi na mi najaribu huku kuhustle hustle, zikiingiana tu, tutapatana na mambo itakuwa poa tu bado.
Umesema ako Oman.
Yeah.
Na vile umesikia huko nje kuna vita, kuna nini, unaweza sema nini kuhusu hiyo kwa mpenzi wako?
Eh, take care. Eh, ajichunge bana. Kabisa, unajua familia inamtegemea hadi mi hapa. So, akuwe careful sana.
Wow. So Jenny, ulinituma na nikaitikia, na wanasema mtumwa hauawi. Mimi nilifikisha ujumbe na ujumbe umepokelewa. Wewe unapendwa popote ulipo pale Jenny, jua kwamba unapendwa na huyu ambaye yuko hapa, ambaye siwezi taka kumtaja jina lake hapa for security purposes. So Jenny, just take care wherever you are, kama ulivyoambiwa, jua kwamba unapendwa. Nasema ile hicho alichokufanyia pale mwanzoni mlisolve, so usikuwe na wasiwasi, usitie shaka, jua kwamba unapendwa, si ndio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa Jenny?
Eh, nimemiss sana. We, kabisa.
Umemiss? Mwisho ulikuwa naye lini?
Last year, mwezi wa 8, akienda job.
Last year. So umemiss sana.
Kabisa, eh.
Unategemea akuje tu anytime?
Eh, lakini sijui kama atapewa, lakini in case amepewa anaweza kuja.
Oh. So na wewe pia usimwestie time, asikuwe huko anachapa hustle akijua ni wewe, alafu kumbe wewe na wewe uko na mtu mwenzako.
Ah, hapana.
Sure.
Mhm. Hiyo naye nilimhakikishia.
Yeah.
Nitamngoja tu.
So utavumilia tu na upwiru na kila kitu.
Yeah.
Sawa basi guys, thank you so much for tuning in on this one. This is amazing. Tujaifanya kitu kama hii, but this being the first time to gain courage, tukasema we have to do it because we live in a diverse world. Thank you so much, thank you so much. Continue tuning in. Uko mahali unataka kufanyiwa loyalty test, unataka kunituma kwa mtu wako, be free, send me, I'll be there for you. Thank you so much, thank you so much, thank you so much.